Taarifa za Nipashe Wikendi. Baada ya shambulizi la kigaidi katika eneo la Riverside lililowaua watu 21, taarifa kuhusu baadhi ya magaidi waliohusika kutoka na kushirikiana na watu mjini Isiolo zilitanda, huku kurunzi ya uchunguzi ikielekezwa huko.
Na mtazamaji, ni eneo ambalo linaaminika kuwa na vijana zaidi ya 300 walioweza kujiunga na kundi la kigaidi la Al Shabaab. Lakini je, taswira ikoje huko Isiolo?
Na mwanahabari wetu wa masuala ya kiusalama Hassan Mugambi alikuwa Isiolo kujaribu kupekua haya kwenye makala Siri ya Isiolo.
Kwa miaka mingi tangia vita vya Shifta, kaunti ya Isiolo haijazingatiwa kama mojawapo ya maeneo yanayoweza kuwa na visa vya utovu wa usalama, haswa ugaidi. Dhana ambayo imebadilika tangia mwaka 2017 ambapo kulishuhudiwa ongezeko la mafunzo ya itikadi kali ya kidini yaliyoshawishi vijana katika eneo hili kujiunga na makundi ya kigaidi. Shambulizi la Dusit lililosababisha vifo vya watu 21 lilimulika tena kaunti hii kwa njia isiyoridhisha. Mshukiwa mkuu Ali Salim Gishunge alizaliwa na kulelewa hapa kabla ya kujiunga na Al Shabaab. Mashirika ya kijamii yanasema kuwa takriban vijana 300 kutoka hapa wako nchini Somalia baada ya kujiunga na Al Shabaab. Lakini je, maisha huko yako vipi?
Wanachukua vijana wanaingia vitingi ya uongo.
Tunakutana na Solo, sio jina lake halisi, ni mmoja wa wale waliorejea kutoka Somalia baada ya kuasi kundi hilo haramu.
So Somalia life yake iko mzuri, si poa sana huko, watu wanauawa, as in kuuliwa, watu wanauliwa bure bure, hakuna maisha, hakuna kazi. Ukiwapa lakini utaambiwa kuna kazi huko, sijui pesa watu wanalipwa na dola nini, unaona kuchochana ile, lakini ukifika pale utajua reality, hakuna kitu yoyote.
Solo anatueleza kuwa yeyote anayedai pesa alizoahidiwa anaadhibiwa na mara nyingine hata kuuawa kwa kupigwa risasi kwa misingi ya kuwa msaliti. Lakini ilikuwaje hadi akashawishiwa kujiunga na kundi hilo?
Kuna mashekh huwa wanaambia vijana vitu kaa hizo, mkienda huko mtapata pesa, kuna makazi zinafanywa, yani unachenjiwa akili. Ukifika huko unachukuliwa unaingishwa kwa grupu ambaye hauwezi taka ndani.
Solo anatueleza kuwa kuna njia mbili za kusafirishwa hadi Somalia. Ni barabara hii ya kutoka Isiolo Modogashe ndio baadhi ya vijana tunaarifiwa kwamba hutumia kuelekea katika taifa la Somalia baada ya kushawishiwa kujiunga na makundi ya kigaidi. Na mara nyingi tunaarifiwa kwamba wanatumia pikipiki wakibebana wawili kwa wawili katika barabara hii. Njia hii ya takriban kilomita 400 kutoka Isiolo inatumika na pikipiki zinazobeba zaidi ya mtu mmoja na huwa zimepakiwa na mitungi ya mafuta pamoja na magurudumu ya akiba. Njia ya pili ambayo wengi wa washukiwa walishikwa wakitumia mwaka 2017 ni ile ya Isiolo hadi Moyale. Wao hutumia magari ya usafiri wa umma kisha wanaelekea Takaba na Elwak katika kaunti ya Mandera na hatimaye kuingia nchini Somalia.
Kwa vijana hapo uchochanaga, unaona kuna kitu inaitwa human trafficking. Wa vijana wanatoka wanapita Ethiopia, Ethiopia wanatoka wanaenda Sudan, wakitoka Sudan wanaenda Libya hivyo. Wengine wanapita na nje wakienda ISIS.
Siku mbili baada ya shambulizi la 14 Riverside, idara ya polisi ilichapisha picha za washukiwa 6 waliotajwa kuwa hatari kwa usalama wa taifa hili. Hata hivyo, uchunguzi wetu umebaini kuwa baadhi ya vijana hawa walikamatwa mwaka 2017 kwa madai ya kuwa na nia ya kujiunga na makundi ya kigaidi nchini Somalia. Kesi zao bado ziko mahakamani. Kijiji cha Tuluroba kilichoko karibu sana na mji wa Isiolo ndiko vijana hawa wote wanatoka. Tunakutana na Mohamed Fugicha, babake Didu Mohamed Fugicha aliyetajwa kuwa mshukiwa anayeaminika kuwa nchini Somalia.
Na yeye hakuwa na maneno mengi kuniambia.
Babake anatuhadithia jinsi Didu alivyoondoka nyumbani akisema kuwa yeye pamoja na vijana wengine katika kaunti ya Isiolo wamepata kazi ya kuchimba madini eneo la Sericho, takriban kilomita 240 kaskazini mashariki mwa mji wa Isiolo.
Ilikuwa ni kitu kama tarehe 26 mwezi wa 6 2017. Akaniambia atachukua hiyo mtoto tuende na yeye kijana hiyo wachimbe hiyo migodi. Akanipatia ni pesa ya kutumia nini njiani, nikampatia shilingi 500 basi wakaenda. Siku hiyo mimi sijaona na yeye. Tarehe 28 nilisikia mfununu ya kwamba kuna kitu watoto ambaye wamepatikana, watoto ambaye wametoroka huko, na watoto wengi wametoka kijiji ambaye tuliroba. Mimi naye moja kwa moja nikafuliza waka wapi? Kwa polisi. Nikaripoti.
Hata hivyo, Didu na wenzake hawakuwa miongoni mwa watu waliokamatwa. Alipenya na hadi wa leo yuko nchini Somalia anakodaiwa kuwa mpiganaji wa Al-Shabaab. Baada ya miezi kadhaa, Didu alimtumia babake ujumbe akimwambia abadilishe mienendo yake maishani.
Baba, rudi kwa barabara iliyonyoka. Dunia isikudanganye. Dunia inaisha. After death kuna mazito mbele yetu. Fikiria maisha ya kesho akhera.
Kwa sasa mzee huyu anaendelea kushirikiana na maafisa wa kupambana na ugaidi kujaribu kumshawishi mwanawe kurejea nchini.
Tillee waan kan cufu walitti gugurradde waan intaltanaa fa cufo.
Mita chache kutoka hapa tunapatana na Halima Boru, mamake Abdi Ali Kanchora, kijana aliyetajwa kama mshukiwa licha ya kuwa na kesi mahakamani. Kanchora yuko katika pilkapilka za kupanga harusi yake itakayofanyika tarehe 9 mwezi wa pili.
Sasa hata hiyo msichana yenyewe amekuwa na nini fikira ingine. Sasa mtu anaambia wanted. Hata mafamili ingia, hata wazazi wa msichana yenyewe wako kulalamika.
Kwa jirani pia hakukaliki. Boru Abdi Bidu ni mmoja wa waliotajwa licha ya kukamatwa mnamo mwaka 2017 na hatimaye kupatikana bila hatia. Alidaiwa kuwa miongoni mwa wale wanaosemekana kuwa hatari na wenye silaha. Anadai kuwa kesi hiyo imemzuia kutimiza malengo yake maishani.
Jote sisi enda tikampo ama wapi place yote, alafu niko na kesi ya Al-Shabaab nyuma yangu ya terrorist.
Wawili hao pamoja na Ramadhan almaarufu Rasho, ambaye pia tunampata nyumbani kwao, wanadaiwa kukamatwa mnamo mwaka 2017 baada ya kushawishiwa kuelekea nchini Somalia kuungana na Al-Shabaab.
Children are going, they are going to Somalia. But the problem, we have the problem with our parents. Most of our parents, they don't want to speak, they don't want to speak true.
Tunaona watoto wanaenda. We say they are being recruited. We have never seen intelligence of this country, of this country, of ours. Kushika mtu mmoja akatuambia this is a recruiter.
Ukiwa mtoto wako ni mhalifu, mtoto wako anajaribu kujiunga na vikundi vibaya, tueleze. Pale ukitueleza itakuwa hujafanya kosa, maanake umetupatia tu taarifa, na kuna njia nyingi za kutoa taarifa.
Sio watoto wa walala hoi pekee wanaolengwa na washawishi wa itikadi kali. Aliyekuwa spika wa kaunti ya Isiolo Mohamed Tubi pia aliathirika, kwani mwanawe alikuwa miongoni mwa waliokamatwa wakielekea Somalia.
My son was about to learn, but he couldn't go out of the country, and he has to call me when he was learned. It's as if they hypnotized that everybody who is idle can fall prey to these things.
Sio yeye tu, inadaiwa kuwa watoto wa wanasiasa wengine wakuu katika serikali ya kaunti iliyopita pia walikuwemo. Kila mara jua linapotua katika kaunti ya Isiolo, wazazi wa eneo hili wanashukuru wanapowaona watoto wao, kwani ushawishi wa kujiunga na makundi ya kigaidi unafanyika katika jamii na pia mitandaoni. Hassan Mugambi, Citizen TV.